Askofu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini ameweka jiwe la msingi la kanisa la Ivumwe jijini Mbeya, ikiwa ni mwendelezo wa kufanikisha mpango wa ujenzi wa nyumba za ibada katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini zenye ubora na kumtukuza Mungu. Akizungumza wakati wa tukio hilo lililofanyika katika viwanja vya kanisa hilo, askofu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga ametoa pongezi za dhati kwa washiriki wote kwa kuona haja ya kumjengea Mungu nyumba ya ibada.
Tunapenda kumshukuru sana Mungu kwa kanisa la Ivumwe. Uwepo wa jengo hili katika maeneo haya ni sifa na utukufu kwa Mungu. Na wananchi wa eneo hili wanapoona hili jengo likiwa limekamilika, watasema kweli hapa kuna watu wanaomuomba Mungu na kuna watu wanaomwabudu Mungu. Mnapofanya kazi yoyote inayohusiana na Mungu, watu huwa wanasikia. Watu huwa wanafanyaje? Wanasikia. Hawahitaji wewe uwaeleze. Kinachohitajika tu ni wewe uingie wapi? Kazini. Wewe anza kufanya tu, watasikia. Niwaambie kwamba watu wa eneo hili hapa Ivumwe wamekwisha sikia kwamba Waadventista wa Sabato wanamjengea Mungu nini? Kanisa. Mungu awabariki kwa ujenzi wenu. Mungu akawazidishie.
Akitoa taarifa ya ujenzi wa kanisa, msimamizi na mkuu wa majengo kwa kanisa la Ivumwe ndugu Moses Masenene amesema jengo hilo tangu lianze kujengwa ni miaka 4 sasa, na hadi sasa limegharimu kiasi cha shilingi milioni 150, huku hatua inayofuata ni kukamilisha sehemu iliyosalia ili kuliweka wakfu.
Jengo hili la kanisa la Waadventista wa Sabato Ivumwe tulianza ujenzi takriban miaka 4 iliyopita, na hata sasa kufikia hatua tuliyofika kama mnavyoliona, limegharimu takriban milioni 150, na hatua endelevu ili jengo liweze kamilika. Tuko hatua ya kuweka, tuna mwanzoni mwa mwaka 2025, hatua inayofuata ni ya sakafu chini, kwa maana ya talazo kama tulivyokubaliana. Baada ya hapo tutakuwa tunaweka dari. Baada ya hapo nafikiri jengo litakuwa tayari kwa ajili ya kuwekwa wakfu. Itabaki tu taratibu nyingine za nje nje, kuweka na fence na kuweka mazingira vizuri. Jengo litakuwa tayari kwa ajili ya kuwekwa wakfu.
Aidha, mchungaji wa mtaa wa Itua Innocent Protas amesema jengo hilo ni chachu ya Injili kwa wakazi wa maeneo yanayozunguka eneo la Ivumwe na kutoa wito kwa washiriki wote kuendeleza ushirikiano huo ili kukamilisha ujenzi.
Kwa kweli najisikia furaha sana na ninabarikiwa na huduma hii ya kuweka jiwe la msingi katika jengo letu la ibada. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jengo hili, na kwa sababu pia liko barabarani, linahubiri injili tu lenyewe kwa lenyewe. Cha kufurahisha ni kwamba saizi hata kituo kama unasafiri wewe ni wasema washushe shusha Sabato, tayari ni kituo ambacho kinafahamika. Kwa hiyo injili inahubiriwa na ndugu jamaa na marafiki na majirani wanaotuzunguka wanakuja kwa kuvutiwa pia na namna jengo lilivyo. Wito wangu kwa washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato Ivumwe, ninaomba tushirikiane kwa mara nyingine tena kama ambayo tulishirikiana katika mianzo ya ujenzi wa kanisa hili, na sasa limefika hapa kwa mwaka 2025 tulimalize, na kwa neema ya Yesu tupate kuliweka wakfu kwa ajili ya matumizi ya ibada pekee.
Ivumwe ni miongoni mwa makanisa yanayokuwa kwa kasi kubwa katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini, huku likionyesha kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo, kiroho na kijamii, na kuwa kivutio kikubwa cha Injili kwa maeneo yanayozunguka. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.